Mzazi anatakiwa kwanza aangalie, unajua shule zipo nyingi, lakini kwa sababu shule ziko nyingi inabidi mzazi asisikie hearsay za wenzio kwamba shule fulani shule fulani. Ni vema akaenda akaiangalia shule, akaangalia hata ufundishaji, kwa sababu hata ufundishaji walimu ni wengi, lakini walimu pia kuna wanatofautiana. Kuna mwalimu mwingine anaweza akamfundisha mtoto, lakini unakuta yule mtoto amefundishwa sawa, lakini anakuwa hayuko tayari kupambana na zile challenge za darasa la kwanza kutokana na maandalizi aliyopewa. Kwa mzazi lazima aende angalie shule, system inakwendaje, walimu wanakwendaje, wanafundishaje. Je, watoto waliotoka katika shule hii wanaweza wakakopo na shule zingine namna gani? Unajua walimu wengi wanasema walimu ni wito. Kwanza mwalimu anatakiwa aipende kazi yake. Haijalishi uko katika mazingira gani unalipwa, maana wengi utakuta anaangalia hivi anacholipwa. Sasa utakuta unacholipwa usikiangalie sana kukiweka katika kazi yako. Inatakiwa uipende kwanza kazi yako. Ukishaipenda ile kazi, wapende watoto, ndipo utakuwa tayari sasa kumsaidia yule mtoto. Wazazi wengi utakuta mzazi anataka mtoto wake aandike upesi. Sasa mtoto mbona hajui kuandika? Mbona mtoto hajui kusoma? Anasahau kwamba mtoto huyu lazima aende hatua kwa hatua. Pia tunahitaji sana ushirikishaji wa mzazi. Wanasema tunahitaji kuwa na elimu iwe triangle: mtoto, mzazi, mwalimu. Kile nitakachokuwa nimefundisha mimi lazima mtoto akipractice pia nyumbani. Mzazi asiseme tu kwa sababu amekwenda shule, kwa sababu nimelipa ada nimemaliza. Ni lazima awe na mazoea ya kuangalia. Kwa mfano kama hii darasa la awali hatuna madaftari na nini, wanaangalia kwenye tuna, kwa sababu hawezi kujieleza kwamba nimesoma nini. Kwa tuna diary. Diary ambayo ni mawasiliano kati ya mzazi na mwalimu. Nasema leo tumefundisha kitu fulani. Kwa mzazi anatakiwa apitie kwa mtoto, mmesoma nini? Sikia, nini carrot? Yaani anamuuliza kulingana na vile ambavyo nimeandika kwenye daftari. Kwa mzazi atajua kabisa kwamba ni nini kinaendelea katika shule.